Maneno ya shombo ambayo Ali Shabani Kamwe ameyazungumza mara baada ya Simba kupoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prison yamekuwa ni maneno ambayo yamewauma watu wengi sana, hususan mashabiki wa Simba. Ni maneno ambayo yamewaumiza haswa, na hii ni mara tu baada ya kuelezea madhaifu na of course janja janja zilizopo pale Msimbazi, hususan kwa wachezaji, lakini pia viongozi wa klabu hiyo, akisema ya kwamba ni klabu ambayo imejawa na viongozi janja janja wengi sana, viongozi ambao hawaendeshi timu katika minajili ile ya professionalism, lakini katika minajili ile ya leadership, sifa ama quality za hao watu kuwa viongozi hazipo kabisa, hususan kwenye swala la uongozi wa mpira wa miguu. Yeye amesema kwamba hawana sifa hizo na hawastahili pengine pia kuitumikia klabu kama Simba Sports Club. Na yeye binafsi amesema viongozi hao wana mengi ya kujifunza kutoka Young Africans, wana mengi ya kujifunza kutoka kwa Engineer Hersi Said, lakini pia Arafat Haji. Hao ni viongozi wa Yanga, akiwapatia sifa kemkemu, akiwaelezea katika namna ambayo unaweza ukasema ni viongozi ambao wanaongoza labda FIFA ama ni viongozi ambao wanaongoza labda Real Madrid ama Barcelona ama Manchester United. Ni sifa ambazo kimsingi unaona kabisa ni katika lengo la kuwaumiza timu pinzani, ni kuwazungumzia vibaya timu pinzani. Pengine hii imekuwa ni situation ama ni tamaduni ya mpira wa Tanzania kwa hususan kwa hizi kwenye hizi idara za habari. Watu wanatumia muda mwingi kuzungumzia timu pinzani kuliko kuizungumzia timu yao, na pengine ni technique ambayo inaweza ikawa inapusha agenda zao pia wao kwenda mbali zaidi, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi Simba, basi unategemea pia upate content kutoka Yanga, Azam, na unapokuwa unafanya kazi ya Azam unategemea content zitoke Mtibwa, zitoke Simba na Yanga. The same ukiwa unafanya kazi Yanga unategemea pia upate maudhui kutoka Simba, kutoka Azam labda Namungo, ili uweze kupush idara yako iweze kufanya vizuri zaidi, watu waweze kuifuatilia na uwe na pengine wewe pia nao uweze kusikika zaidi. Sasa linapokuja swala la msemaji ama afisa kama Ali Kamwe kuizungumzia Simba mara kwa mara, hii inaonyesha ni jinsi gani yeye pia anapenda kusikika ama kuzungumziwa katika vyombo vya habari nchini, na sio kitu kibaya, lakini nafikiri ni kitu ambacho kinaenda beyond na ethics ama maadili ya usemaji, kwa maana tunavyozungumzia msemaji wa club, kitu ambacho kinamata maana yake ni wewe inatakiwa uzungumzie klabu husika ambayo unaifanyia kazi. Na ndio pengine ilitakiwa hiyo hivyo. Hata tunavyozungumzia timu zilizoendelea za wenzetu huko Ulaya, ndicho kitu ambacho nakifanya idara ya habari inakuwa ni idara ambayo inarelate ama inarely kwa kiasi kikubwa katika kuzungumzia masuala ya kimichezo ya klabu yao husika, tofauti na ambavyo inafanyika Tanzania, tofauti na ambavyo inafanyika pengine kwenye timu nyingi za Afrika. So of course ni kitu ambacho inatakiwa kibadilike kwa namna moja ama nyingine. Mpira wa mchezo wa miguu sasa hivi umekuwa ni mpira ambao una thamani na unathaminika kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi lazima uendeshwe kwenye hali ya professionalism na watu wafuate ethics na principles za kiuongozi na.